Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alikiba pamoja na mke wake Amina Rikesh wamebahatika kupata mtoto mwingine wa kiume, mtoto wao wa pili toka walipofunga ndoa mwaka 2018. Kama ambavyo nifahamu, walikuwa na mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kian ambaye kwa sasa anaelekea kutimiza miaka 3. Sasa Mwenyezi Mungu amewabariki mtoto mwingine wa kiume. Kupitia Insta story, Amina ameweza kushare picha ya vidole vya mkono wa mtoto mchanga ambaye tayari amekwisha zaliwa, kwa sababu ni takriban kama siku mbili tatu palikuwa pana story kwamba Amina mke wa Alikiba amejifungua, na baadhi ya watu wakawa hawaamini kwa sababu alishare ndugu yake Amina kupitia Insta story yake kwamba hongera da Amina pamoja na shemeji Alikiba kwa kujaliwa kupata mtoto mwingine wa kiume. Watu wakawa wanasema kwamba da, ili tumbo la Amina liko wapi? Mbona ni kama vile imekuwa haraka sana, alafu hatujamuona hata akiwa ameposti mimba. Watu wakawa wanasema vile. Kwa hiyo watu wakawa hawaamini kama Amina atakuwa ni kweli amejifungua mtoto wa kiume. Mpaka leo ameamua kuthibitisha kupitia Insta story yake mkono huo, picha hiyo ambayo unaiona ya mtoto mdogo. Kwa hiyo ni kweli Amina amejifungua mtoto mwingine wa kiume, amekuwa wa pili na anakuwa ni kama mtoto wa sita kwa Alikiba kama sijakosea, kwa sababu Ali mtoto wake wa kwanza anaitwa Amia yule wa kike, lakini pia ana yule mtoto wake wa kiume anaitwa Unju, jina lake anaitwa Samir. Ana mtoto mwingine anaitwa Samira kama unamkumbuka wa kike, lakini pia ana huyo Kian anakuwa wa nne, huyo aliyezaliwa anakuwa wa tano. Ana watoto sita. Yes, ana watoto sita, wa kiume wa tatu na wa kike watatu. Kwa hiyo listi imeenda vizuri. Kwa mwanamke wa kwanza aliyezaa naye, alizaa naye watoto wawili, Amia pamoja na Alia, lakini pia ana Samir, ana Samira, Kian pamoja na huyu Samir na Samira, mama mmoja wa watoto wawili. Yule mwanamke wa kwanza aliyezaa naye Amia, ana Amia na Alia, na watoto wawili wa kike. Halafu kwa mama Kian pia ana huyo Kian na huyo aliyezaliwa ambaye hatujajua jina lake ataitwa nani. Kwa hiyo rasmi Alikiba ameongeza memba mwingine katika familia yake. Tunampongeza kwa jambo la heri ambalo Mwenyezi Mungu amembariki na tunamwombea heri katika makuzi ya mtoto wake. Mwenyezi Mungu akamjalie mtoto wake akue katika malezi bora, akue kimo, akili na kila kitu, akawe ni mtoto mwema mwenye kumheshimu mkubwa na mdogo. Maneno yalikuwa mengi sana hapa katikati kwamba Alikiba na mke wake wameachana. Ndivyo story ambavyo zilikuwa kwamba Ali na Amina wameachana, Amina amerudi nyumbani kwao Kenya, lakini kumbe ukute ni uzazi ambao ulikuwa umemrudisha. Amina si mtu wa mitandao kiasi hicho kama watu wengine ambavyo tumewazoea, ingawa ni mtu ambaye huwa anaposti, si kwamba aposti kabisa, na muda mwingine unaweza kumuona akaja katika Insta story na anahitaji maswali, anasema kwamba niulize chochote, ingawa huwa ajibu vyote. Ukimuuliza vitu vingine anakuwa ni mtu mwingine ambaye anakimbia kuvijibu. Inasemekana kwamba kapo yao imevunjika, wameachana, na hata kuna interview moja alifanya mama Alikiba akasema kwamba Amina yuko likizo ya mapenzi, yani yuko likizo nyumbani kwao ya mapenzi, yani ameamua tu kurudi kwenda kupumzika nyumbani na atakuja kurejea Dar es Salaam kwao na Alikiba nyumbani kwake, lakini kumbe alikuwa tayari ni mjamzito. Kuna watu walikuwa wanahoji kwamba oh, Amina atakuwa hajajifungua kweli kwa sababu hatujaona tumbo. Tuulizane tu kweli jamani, tumbo la mtoto wake wa kwanza tuliliona? Hatukuliona. Ni mtu ambaye tulistukia tu Alikiba anaposti amepata mtoto. Ni mtu fulani ambaye maisha yake yako private sana, na watu wanasema ndio maisha mazuri, si kila jambo lako ukalionyeshe kwenye mitandao. Alikiba ndiye msanii ambaye anatakiwa kuonyesha mambo yake, lakini mke wake si msanii. Lakini hata huyo huyo Alikiba ambaye ni msanii, kuna baadhi ya mambo yake watu hatuyajui. Ni mtu fulani ambaye amekuwa na maisha fulani hivi private, hayaposti katika mitandao. Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta kwamba eti Ali kaposti sijui amefanya nini amefanya nini, na kuwaga ni mara chache sana kuona ameposti vile. Kwa hata jambo hili la mtoto watu wanahoji kwamba hawajaona ujauzito. Jamani, ndio maisha yao. Ni watu fulani ambao wamekuwa wakiweka maisha yao busy sana, ni huwezi kukuta wanayaposti katika mitandao. Kwa hiyo habari njema ni hiyo, Amina amejifungua mtoto mwingine wa kiume. Kwa hiyo Ali ameongeza mtoto mwingine katika familia yake. Drop comment za hongera kuweza kumpongeza Mr. and Mrs. Alikiba kwa kujaliwa kupata mtoto mwingine wa kiume, alafu tutapita nazo comment zako. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.